بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa bado tuko katika suratul A'raf, na biidhnillah Al-Karim leo tutaanza aya ya 146 ya sura hii, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala: sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi, nitaziepusha kuzifahamu aya zangu kwa wale ambao wanatakabari katika ardhi pasi na haki. Nitaziepusha kuzifahamu aya zangu kwa wale ambao wanatakabari katika ardhi pasi na haki. Kuna watu wanafanya kiburi katika hii ardhi na hawana haki ya wao kutakabbar, wakatakabbar dhidi ya haki na pasi na haki. Watu hao mimi nitaepusha kwao kuzifahamu aya zangu. Sasa amna'u wa asuddu an fahmi ayati, nitawazuia wasifahamu aya zangu. Wa an tafakkuri fi ayati alkauniyya, na nitazuia vile vile wasiweze kutafakari aya zangu za kilimwengu, alama zangu za kiulimwengu, adallati ala azamati, alama zenye kufahamisha juu ukubwa wangu, kwa sababu wanajiona wao na wanawadharau wengine. Kwa hiyo aya zinaposomwa wao hawaelewi, wajiona wao ndio waelewa sana. Wanaposomewa aya haziwaingii kabisa, kwa sababu waona kwamba akili zao ni kubwa zaidi kuliko aya zilivyo, na elimu yao iko juu zaidi kuliko maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu imezibwa kwao, hawataelewa. Bali hata zile alama zangu za kilimwengu ninazozitaja, ninazozifanya, ninazozionyesha kwao, kama vile usiku na mchana, mbingu na ardhi, jua na mwezi na nyota, kupishana upepo na mambo mbalimbali ambayo ni alama juu ya uwezo na upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawatafahamu. Kwa hiyo miongoni mwa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kunyimwa ufahamu juu ya aya za Allah subhanahu wa ta'ala, ni mamoja aya za Qur'ani au aya za kimaumbile za viumbe zinazofahamisha juu ya uwepo wa Allah na yeye kwamba ndiye anastahili kuabudiwa peke yake, kama anavyosema katika sura al-Isra: wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Kwa wao watakuwa hawafahamu, wamewekewa kizuizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wametakabbar, pia kwa sababu ya kutokuamini, kama kule katika Al-An'am tuliposema wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, tutazigeuza sisi nyoyo zao Kama vile ambavyo na macho yao vile vile, kama vile ambavyo hawakuamini hapo mara ya kwanza. Hiyo ni adhabu hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yarau kulla aya, na wakiiona aya yoyote, la yu'minu biha, hawaiamini kwa sababu ya kibri walichokuwa nacho. Wakiona aya yoyote, aya munazzala au aya kaunia, hawaamini wao, hawakubaliani na jambo hilo, kama anavyosema kule, innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarau al'adhab al'alim, katika surati Yunus. Hakika wale ambao limethibiti juu yao neno la Mola wako la adhabu, wao hawataamini, ijapo ikiwajia wao kila aya, mpaka pale utakapokutana utakapoiona adhabu yenye kutia uchungu. Wa yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, na wakiiona njia ya uongofu hawaifanyi kuwa ndio njia, la yaslukuhu, hawaifuati. Wa yarau sabila rushdi, na wakiiona njia ya uongofu kwa sababu ya kiburi chao, hata kama wakiiona hii ndio haki, la yattakhidhuhu sabila, hawaifanyi kuwa ni njia, hawataifuata. Kuna watu wako namna hiyo, kwa sababu mtu kashaamua mfumo fulani wa maisha, maisha yake tuko katika utaratibu huu, kwa hiyo hataki kugeuzwa. Bwana, huu utaratibu unaokwenda nao sio njia sawa, ni hii, haiko tayari, niache na maisha yangu. Kwa hiyo hata kama ataonyeshwa kwamba hii ndio njia ya haki, yeye hatakubali. Hawa ni watu mutakabbirun, wana kibri sana watu wa aina hiyo. Kashaamua mfumo fulani na utaratibu fulani wa maisha yake, kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, au yeye na watoto wake, kwamba sisi tuna utaratibu fulani katika maisha yetu. Ikitokea kipindi hiki tutafanya hivi, kipindi hiki tutafanya hivi. Jamani, hili si la sawa, sawa ni hii. Mwongozo wa Qur'ani unatuelekeza hivi, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufundisha hivi. Yeye haiko tayari, sio yeye wala familia yake, wao hawako tayari kufuata mwongozo. Ndio maana anasema wa iyarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiiona njia ya uongofu hawaifanyi kuwa ni njia, kwa maana hawaifuati. Wa iyarau sabila alghayyi, na wakiiona njia ya upotevu, yattakhidhuhu sabila, wanaifanya kuwa ndiyo njia. Walghayyu alfasadu wadhalal, ile njia mbaya wao wataifuata. Sisi katika utaratibu wetu, katika shughuli zetu tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hivyo mnavyofanya sio sawa, kuna makosa. Hapana, huu ndio utaratibu wetu. Hata kama ikiwa ni utaratibu wa upotevu, utaratibu mbaya, wao ndio wataufuata utaratibu huo. Kwa maana yudriku shay'a salih lam ya'malu bihi lighalabati alhawa ala qulubihim, hata wakifahamu kile kitu kizuri hawatakifanyia kazi wao, kwa sababu nyoyo zao zimezidiwa na mapenzi ya nafsi, kwa sababu hawa imewazidia. Wa in yudriku alfasad, na hata wakifahamu ubaya kwamba hili jambo ni baya, amilu bihi, watalifanya lighalabati alhawa. Kwenye shughuli zao, mathalani mtu atafanya shughuli zake kama ni za harusi au sherehe fulani, basi ataleta pombe, watu watakunywa. Jamani, sio utaratibu sawa, si katika mila yetu Islam. Hapana, sisi tushaamua sherehe bila pombe itakuwa vipi? Sherehe gani sasa bila kuwepo na pombe? Sherehe gani bila kuwepo ngoma na mziki? Sasa hayo si matanga hayo, eh? Tutakafanya harusi ya mtoto wetu kama matanga, hakuna ngoma, hakuna sherehe yoyote, itawezekana vipi sasa? Lakini sio utaratibu wa Uislamu, hatukufundishwa hivyo. Wao watafanya hivyo hivyo, humwambii kitu.
Wao wenyewe washaamua kwamba ndio utaratibu uko hivyo, kama wewe utataka ndio hivyo, utaki basi tuache sisi na mambo yetu. Sasa haya walikuwa wanaozungumziwa mambo haya walikuwa ni wakati huo ni wale makafiri walikuwa wakimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio walikuwa wakielezewa kwamba tabia yao iko hivyo. Leo hata baadhi ya watu wanaojinasibu na Uislamu, Uislamu dini yao, Ramadhani ikija watu watafunga, watu wataswali, wameamua utaratibu huo kwamba hawataki kusikia kitu kinachopingana na utaratibu wao waliojipangia katika maisha. Washajipangia, tukiwa na huzuni tutafanya hivi, sheria imetaka ndio hivyo, sheria haikutaka ndio hivyo, dini imetaka ndio hivyo, haikutaka ndio hivyo hivyo. Sisi tuna utaratibu wetu. Tunapokuwa na furaha na sherehe zetu tuna utaratibu wetu sisi. Dini imekubali ndio hivyo, dini haikubali ndio hivyo. Dini itabidi tusikilize sisi tutaka nini. Na nyinyi watu wa dini msituletee mambo yenu hapa. Mambo yenu pelekeni msikitini huko, mkawaambie watu wenu, msituambie sisi. Hao ni watu katika watu wanaojinasibu na kujifaragua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba na wao ni katika wafuasi wake. Si kwamba mtu ana udhaifu tu mwenyewe binafsi wa nafsi yake, yeye ndio hivyo, ndio msimamo wake uko hivyo, na atafanya dhahiri shahid ili uchukie wewe, ukasirike, tena atakuudhi wewe, kwa sababu wewe ndio umesema ndio kimbelembele, kwa hiyo atafanya akuudhi wewe. Huu si Uislamu, si utaratibu wa Uislamu. Sasa watu ukiwaambia sawa ndio sisi makafiri, sisi ni makafiri, haya Muislamu wewe, twende motoni sote, peponi ndio peke yako. Muislamu wa sawa hasemi hivyo. Wakionyeshwa mtu njia kwamba hii ndio njia sawa, basi anakubali kwamba kweli huu ndio Uislamu, fuata mimi. Hapa nina udhaifu tu, Allah nisaidie, basi hili nitaliacha, nitarekebisha. Huyo ndio Muislamu wa kweli, hawi mkaidi. Hili ndio la sawa, hili ndio la sawa, basi inshallah mimi nitalifuata jambo hili. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Lakini katika mambo mabaya kabisa ni mtu kudharau jambo la dini na kuwabeza wale wenye kufikisha dini, kwamba hutaki kuambiwa wewe kwamba hili mbaya, basi hata wale wanaokuambia watakuwa ni maadui zako na utawabeza wale, utawadhalilisha wale kwa sababu tu wamekwambia. Utawatafutia madhaifu yao wale kwa sababu tu wamekwambia, mbona hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu tu mimi, kwa sababu mwenyewe hutaki kuambiwa kabisa. Unataka kuambiwa wewe ni cha kusifia tu, mashallah wewe bwana, wewe uwezekani bwana, wewe bwana usifiwe, ndio utafurahi, utachekacheka hapo kama mpumbavu, waona kwamba wasifiwa kweli, kumbe wenzako kufanya wewe juha. Bwana wewe bwana, si mchezo bwana, si mchezo na nini? Wakati wewe ukibanwa na kitu kidogo tu, Allah akikuletea kitu kidogo tu, uanza kulalamika hapo. Mwiba tu unaweza kupita kwenye mguu ukafanya tende la mguu, mguu wa uma, mwaga maji, wafanya hivi, walalamika, mwiba tu. Samaki tu unayokula anaweza kukusakama kwenye koo, basi ukapoteza maisha. Wewe una kitu gani mwanadamu wewe? Watu wakusifia, bwana wewe, bwana wewe si mchezo bwana. Si mchezo nini bwana? Wewe unaweza kupatwa na jambo dogo tu ukaanza kuhaha, wahangaika, watafuta msaada wa watu wa kunusuru, lakini wacheza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jeuri kama wewe hakuna, wala hutaki kuambiwa kabisa. Wale wanaokuambia ndio maadui zako, hutaki kuwasikiliza. Sasa hii tabia alikutana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake, kutoka kwa jamaa zake, kapata tabu sana na jamaa zake, akimwambia huyu kina Abu Jahali wasema hivi pembeni, wamsema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamsema kweli kweli tena, wakikaa kwenye mabaraza yao wamsema, wakikaa majumbani mwao wamsema, wakifanya shughuli zao wamfanyia shere na istihzai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameudhiwa kikweli kweli, lakini alikuwa akifanya subra, akivumilia. Hao na hao ni wajinga tu, hawajui udhaifu wao, hawajui safari yao na hatima yao hawa, akiwaonea huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma sana. Hao na jamaa zangu hawajui hawa kinachowaambia.
Na wengine katika mitume waliudhiwa hivyo hivyo. Kwa si mambo mapya, ndio njia ya watu wa batil. Sasa Muislamu haya kama walikuwa wakifanya makafiri kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Muislamu wayafanya vipi haya? Waambiwa jambo la sawa sawa la dini, waanza kuleta upinzani, waanza kuleta jeuri, kiburi na kuwadhalilisha wale wenye kukwambia, kwa sababu tu una viji watu viwili vitatu, kwa sababu una vijishilingi mbili tatu, kwa sababu wapata pumzi, ndio wafanya kibri. Hivi ndivyo walivyo wanadamu. Wa innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, hakika mwanadamu huwa anavuka mipaka akafanya jeuri pale anapojiona amejitosheleza, ana nguvu za kufanya jambo fulani, ana watoto waweza kumsaidia, ana ukoo, ana marafiki waweza kumsaidia jambo lake likawa. Basi akishakuwa hivyo mwanadamu huonyesha jeuri. Hiyo ni kawaida ya wanadamu walivyo wengi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anampa siku zote, anampa muda dhalim na mtu muovu. Akimkamata mahali, akiingia katika mahala pake, khalas, hamwachi. Kwa hiyo matatizo mengi tunayoyapata katika familia, matatizo mengi tunayoyapata katika afya zetu, katika riziki zetu, kwa watoto wetu na jamaa zetu na mambo mbalimbali, sababu ni jeuri tunayoifanya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kitu kingine. Mtu kuwa jeuri, mtu ahimidiwi kuwa jeuri bwana, akasifiwa kwamba jeuri yule bwana, si mchezo bwana, jeuri yule, haimidiwi hivyo, kwa sababu kuna mahali wewe udhaifu wako uko wazi kabisa. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa Muislamu wa kweli wa kisawasawa anayependa dini yake hawi hivi. Kweli unaweza kupatwa na udhaifu, lakini ukitajiwa tu jambo la dini, wa wadhaifu wa mnyonge warudi chini. Ukitajiwa jambo la dini kwamba dini yako bwana haikubali hivi, jambo la dini yetu warudi chini, huyu na jeuri. Mnanielewa? Narudia tena, yani mtu unapoambiwa jambo la dini, hata pamoja na udhaifu uliokuwa nao, lakini kwa sifa ya muumini alivyo, muumini alivyo, pamoja na udhaifu anaweza kuwa nao, ana udhaifu huu, ana udhaifu ule, ana udhaifu ule, lakini akipata mtu akuja kumwambia kwamba hapo umekosea sana hapa, unajua dini haituruhusu kufanya hivi, mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hayaturuhusu kufanya hivi, mtu anakuwa dhaifu pale, da, kweli nimekosea, astaghfirullah wa atubu, basi mimi sifanyi, siendelee tena. Ndiyo sifa ya mu'min. Hatusemi kwamba sifa ya mu'min hakosei, wala Qur'ani haijasema kwamba katika sifa za mu'min kwamba hakosei. Wa idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hivi ndivyo anavyosema Allah. Waumini wa kikweli kweli walioahidiwa pepo ni wale ambao pindi wanapofanya mambo mabaya au wanapozidhulumu nafsi zao wanamkumbuka Allah, kisha wanamuomba msamaha Allah kwa yale makosa yao, kwa sababu hakuna anayesamehe dhambi ila Allah. Lakini katika sifa zao hawaendelei tena, na hali ya kuwa wao wanajua. Sasa wewe sikuendelea tu, wafanya jeuri, wawajibu jeuri wale wanakuambia. Kwa maana leo kama nishakwambia wajibu jeuri, kesho nisikwambie tena, wafunga mlango. Sio sifa hiyo ya sawa sawa. Ukishaambiwa anzisha ugomvi na watu wote, wanuna kabisa, hata kusalimiwa pia hutaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeambiwa, ili kesho usiambiwe tena. Wajifanya tu, wajifanya. Muumini hawi hivyo. Allah asema wa yarau sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila, watu wa batili, watu waovu hao wakiiona njia ya uovu au wakiona njia ya uongofu hawaifanyi kuwa ndio njia, hawaifuati. Wa yarau sabila al-ghayy, na watu waovu walivyo wakiona njia ya upotevu yattakhidhuhu sabila, ndio wanaifanya kuwa ni njia. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, na hilo ni kwa sababu kwamba wao wamezikadhibisha aya zetu, kwa kuwa aya zetu hawaziamini. Wana misemo yao kwamba nani kaenda akarudi, kwa haamini mpaka mtu aende arudi.
Jamani, yeye mimi nilikwenda huko nikaona hivi, kuna hivi na hivi na hivi, ndio ala, kumbe ndio hivyo eh. Lakini mambo mangapi twaambiwa sisi twayaamini? Twaambiwa na waganga kwamba mamako akuroga na wewe waamini, ulikwenda ukarudi, kwamba huyu mamako huyu mchawi huyu ndio anakulia watoto wako, waamini. Huyu baba yako unamuona, huyu ndo mchawi huyu, ndugu yako huyu. Watu hawasimiani na ndugu zao na familia zao kwa sababu ya maneno ya mafatani, waganga mafatani. Ulikwenda ukarudi, au maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake mpaka ndo uende urudi ukaone mwenyewe kwamba hili ndio shimo la moto, ndio hebu ni kidogo uchomaji ujaribu kwanza. Watu wamezikadhibisha aya za Allah, dhalika biannahum kadhabu biayatina, hayo ni kwa sababu kwamba wao wamezikadhibisha aya zetu, wakanu anha ghafilin, na wakawa ni wenye kughafilika nazo. Wameghafilika kabisa, wamejisahau kwamba wao ni wanadamu, wameumbwa, wameletwa hapa duniani kwa muda maalum, na iko siku roho zitawatoka, watapelewa kwenye makaburi huko wakalale miaka isiyokuwa na idadi. Wamejisahau kwamba wao wana udhaifu huo. Nani asiyekufa ambaye hatakufa katika sisi? Walladhina kadhabu biayatina, na wale ambao wamezikadhibisha aya zetu, waliqa'il akhirah, na kukutana na akhira, wakawa hawaamini kwamba kuna akhira, wamezikadhibisha aya za Allah subhanahu wa ta'ala, hawataki kuziamini kwa sababu hakuna aliyekwenda akarudi. Kadhalika wamekadhibisha kukutana na sisi, waliqa'il akhira, na kukutana na akhira, kwamba hakuna hiyo akhira, maneno tu, watu watishwa tu. Anasema Allah, habitat a'maluhum, hao zimeporomoka amali zao, ule wema wote walioufanya hapa duniani na ile ihsani walizowafanyia watu wote, wema ule umeporomoka. Mtu fulani alikuwa karimu yule bwana, alikuwa akisaidia watu, alikuwa apenda watu, alikuwa mcheshi. Huo ucheshi wako na ukarimu wako na kila kitu chako, maadamu umekadhibisha aya za Allah, maadamu huamini akhira, yale yote yanaporomoka, ulipo chochote mbele ya Allah. Utalipwa hizo sifa za watu. Hawa watu waliokusifia ndio ibaki hivyo hivyo, uandikwe kwenye vitabu, kwenye magazeti, redio zizungumze wema wako, TV zote ziseme, mitandao iandike kwamba fulani alikuwa ni mwema kweli kweli, basi imetosha hiyo. Lakini amali zako zote mbele za Allah zitakuwa zimebatilika na hutapata chochote. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, hali kwa maana istifhamu, kwa maana inkari, Hawatalipwa isipokuwa yale waliokuwa wameyatenda. Wa hadhihi aljumla mustanafatu istinafan bayaniya, jumla hii ni yenye kuanza upya kwa kubainishwa. Jawaban an suali yansha'u an qawlihi habitat a'maluhum idh yaqulu sa'ilun kayfa tahbatu a'maluhum as-salihah, hali yakuni jawabu ya suali inayoanza kutokana na kauli yake habitat a'maluhum, pale atakaposema mwenye kusema, atakapouliza mwenye kuuliza, vipi zitaporomoka amali zao njema? Fa ujiba bi annahum juzu kama kanu ya'malun, watajibiwa kwamba wamelipwa kama vile walivyokuwa wametenda. Walistifhamu bihal mushrabun bima'na mushrabun ma'na an-nafi, hii istifhamu kwa maana hii istifhamu ya hali hii imenyweshwa, imenyunyuziwa ndani yake maana nafi, kwa maana istifhamu, kwa maana ya inkari. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutaja kisa cha munajat, kunong'ona, kumsemesha Musa, wama hasala fiha min alayat wal-ibar, na yale yaliyopatikana ndani yake katika miujiza na mazingatio. Wa dhakara fi hadhihi alaya, akataja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ma kana min qaumi Musa fi muddati maghibihi min fil munajati min al-ishrak, yale yaliyopatikana katika kushirikisha kutoka kwa jamaa zake Musa kwenye kipindi cha kutokuwepo kwake Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Anasema wakati Musa ameondoka kwenda kwenye miqati huko nyuma, anasema wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijla, wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi, Na walifanya jamaa ya Musa, walifanya kaumu ya Musa baada yake Musa kwenda kwenye miadi, min baadihi, baada ya Musa kwenda kwenye miadi, min huliyihim, kutokana na vipambo vyao walifanya nini? Ijla, walimfanya ndama, walitengeneza ndama. Sanaa banu Israila min ba'di dhahabi Musa alayhi salatu wassalam ila miqati rabbi, wana wa Israila walitengeneza baada ya Musa kwenda kwenye miadi ya Mola wake. Sanau min masughihim alladhi yatazayyanuna bihi ijla, walitengeneza kutokana na vile vipambo vyao vile walivyokuwa navyo, walitengeneza ndama. Ndama wa huwa waladu albaqar au albaqara, ndama ijla ni mtoto wa ng'ombe. Faabaduhu min duni llahi subhanahu wa ta'ala, wakamwabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ash-Shanqiti rahimahullahu ta'ala anasema aslu hadha al-huliy lilqibt, asili ya mapambo haya, vipambo hivi vilikuwa ni vya Wakipti. Wakipti ni wale watu walikuwa wenyeji wa asili pale Misri, Wakipti. Ndio maana hata Misri inaitwa Egypt, kwa maana kutoka neno Kipt. Ni jamaa wa Firaun wale, ni jamaa zake Firaun Wakipti. Sasa walikuwa na mapambo yao wale. Samiri akatengeneza kutokana na vipambo vile ndama, kwa sababu yale mapambo ya watu wa Firaun wale wa Kipti, baada ya kuangamizwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa wana wa Israeli kama ilivyokuja katika surati Ash-Shu'ara, kadhalika wa awrathnaha bani Israil, kama hivyo tukawarithisha hivyo vitu, ardhi na mapambo, kam taraku min jannati wa uyuni wa zuru'in wa maqamin karim, mpaka mwisho wa ayati zile. Wameacha bustani ngapi, mashamba na kitu kadha kadha, vyote hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwarithisha akawapa wana wa Israeli. Sasa walipokuwa wamemiliki vitu hivi na Allah alipowavusha kutoka kwenye bahari akawasalimisha na mikono ya michafu ya Firaun, wakati Musa alayhi salatu wassalam amekwenda kwenye miadi na Mola wake, huku kuna mtu akiitwa Samiri akatengeneza kutoka kwenye mapambo ya wale wana Israeli, akatengeneza ndama, kama anavyosema Allah katika Baqara, wa idh wa'adna Musa 40 laila thumma ittakhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Kumbuka tulipomuahidi Musa katika usiku 40, kisha nyinyi mkajifanyia ndama kuwa ni Mungu, baada yake Musa kwenda huko kwenye miqati, na hali ya kuwa nyinyi ni madhalim. Walakinna humilna awzaran min zinati alqawm faqadhafnaha fakadhalika alqa as-samiri فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Katika suratu Taha kule ameeleza habari katika njia hiyo. Kwa anasema wakatengeneza ijlan, mwanandama, jasadan lahu khuwar, kwa maana jisman la ruha fihi lahu sautu albaqar, hali yakuni kiwiliwili chenye sauti, kinatoa sauti chalia kama ng'ombe vile, kiwiliwili cho ametengeneza kutokana na vipambo vile. Kana al-ijlu alladhi abadahu qaumu Musa jisman la ruha fihi, ilikuwa ni kiwiliwili ambacho hakina roho ndani yake, lakini lahu sautu al-baqar. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anaeleza, anasema waqad ikhtalafa al-mufassiruna fi hadha al-ijl, wamekhtalifiana wanawachuoni wa tafsiri kuhusiana huyu ndama aliyetengenezwa na Samiri.
Hal sara lahman wa daman lahu khuwar, je, alibadilika akawa na nyama na damu na akawa ana mungurumo, mlio wa ng'ombe? Au istamarra ala kaunihi min dhahab, au aliendelea vile vile kuwa ni wa dhahabu. Illa annahu yadkhulu fihi alhawa'u fayusawwitu kalbaqar, isipokuwa hewa inaingia ndani yake ikawa anatoa mvumo, anatoa sauti kama ng'ombe. Wallahu a'lam, pana ikhtilafu katika hilo, lakini Allahu a'lam. Na wengine wanasema almuradu annahu kajismi alijl, alikuwa ni kama kiwiliwili cha ndama, fi surati wal miqdar, katika sura yake na kiasi chake. Illa annahu laysa bihayy, lakini hakuwa hai. Wama waqa fi alqisas annahu kana lahman wa dama, na yale yaliyopatikana katika visa kwamba alikuwa na nyama na damu. Wayakulu wa yashrab, na anakula na anakunywa. Fahuwa min wad'i alqassasin, huo ni uzushi uliowekwa na watu wa visa. Wa kaifa walquranu yaqul min huliyihim, itakuwaje hilo na hali ya kuwa Qur'ani inasema min huliyihim. Wa yaqulu lahu khuwar, na Qur'ani inasema lahu khuwar, ana mungurumo huyo kama ng'ombe. Kisha akasema alam yarau annahu la yukallimuhum, hivi hawaoni kwamba huyo ndama hawasemeshi? Yani wakimsemesha labda assalamu alaykum, hawezi kuitikia wa alaykum salam, hawezi kusema ndama, hata kama ingekuwa na damu na nyama mifupa, lakini ndama hawezi kusema. Awala alam yarau, hivi hawaoni, hawakuona annahu, kwamba ndama huyo la yukallimuhum, kwamba hawasemeshi wao, wala yahdihim sabila, wala hawawezi kuwaongoza njia. Hawaoni hawa wana wa Israeli? Vipi wataabudu kitu kama hiki ambacho hakisemi? Katika aya nyingine, afala yarauna alla yarji'u ilayhim qawla, hivi hawaoni kwamba hawawezi kuwajibu kwa kauli, kuwarejesha kwao kauli. Wala yamliku lahum darran wala naf'a, wala hamiliki kwao dhara lolote wala manufaa yoyote. Lakini walaqad qala lahum Harun min qabl, Harun alishawaambia kabla ya hapo, ya qaumi, enyi jamaa zangu, innama futintum bih, hakika hapana vingine, nyinyi mmepewa mtihani kwa ndama huyo, mmefitiniwa. Wa inna rabbakumur rahman, na hakika mola wenu nyinyi ni Allah mwingi wa rehma. Fattabi'uni wa ati'u amri, nifuateni mimi na mtii amri zangu. Qalu lan nabraha alayhi akifin hatta yarji'a ilaina Musa, wakasema tutaendelea sisi kumwabudu huyu mpaka atakaporudi kwetu Musa. Katika surati Taha kuanzia ya 89 naeleza habari hizo. Sasa Mungu gani huyo ambaye hawezi kuwasemesha watu wake? Mungu gani ambaye hawezi kuwaongoza huyo? Vipi mtamwabudu kama mtu au kitu kama hicho? Ittakhadhuhu wa kanu dhalimin, ittakhadhuhu, wamemfanya yeye kuwa ni muabudiwa na walikuwa wao ni madhalimu. Ittakhadhuhu.